Hii ni Mtoro TV.
Sheikh, kuna swali muulizo ulijibu kwa kifupi. Kwa nini tunaoga janaba baada ya kutoka kujimai na wake zetu? Sayansi hii imekuwaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndio maana nikasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni zaidi ya daktari, ni zaidi ya profesa. Katika lile tendo la jimai, nguvu zinazotumika pale, mapigo ya moyo yanavyokuwa makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha ya kwamba mtu akimaliza ile mara ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha pale kwamba mtu aende kwanza akachukue udhu, na katika kuchukua ule udhu ni lazima utakwenda haja ndogo. Utakapokwenda haja ndogo, yale manii yaliyokuwa njiani yamenasa yote utayasukuma, utayatoa. Angalia hapo. Alafu utakuja utaosha ule utupu wako. Ukishauosha pale, kama utachukua udhu ukatawadha au ukaoga, utashusha lile joto, na pale mapigo ya moyo yatakaa sawa. Na pia katika uume wako zile sel mpaka ule uume umesimama, zile sel zimeungana. Katika kuungana ndio ikapatikana baada katika ile stimulation ndio ikawa una nguvu ya kuweza kusimama. Utakapokuja kumwaga maji yako ya uzazi, zile sel zitasogea, yani zitaachana. Zikiachana, uume wako tena utakuwa hauna nguvu ya kusimama pale. Kwa hiyo kitendo cha kwenda haja ndogo ukajisaidia, ukaosha uume wako, ukatawadha au ukaoga, hapa utarejea tena kwa mara ya pili kwa haraka zaidi. Kwa hiyo lile jambo lile ni la kisayansi la kuoga. Sasa hivi wamejua hata hii. Nyosheni safu zenu, musimame bega kwa bega, musihitalifiane. Kwa hitalifiana kwa safu ndio kuhitalifiana kwa nyoyo zenu. Wamekuja kujua ya kwamba katika moyo kuna umeme unaozalishwa. Ule umeme unatoka nje ya mwili wako kiasi cha futi 2. Mtakapokuja kusimama safu iliyonyooka, mmeshikamana, ule umeme wa kila mmoja utamwingia mwenzake. Hapa upendo utapatikana, mshikamano utapatikana, na mtakuwa kitu kimoja. Msihitalifiane, zile safu zenu zisije zikahitalifiana nyoyo zenu. Jambo hili wamekuja kuliona.
Hii ni Mtoro TV.